Tunapozaliwa wote tunakuja hali moja. Hakuna anokuja na nguo mkononi wala anokuja na kitu kashika mkononi. Wote tunazaliwa hali moja, na ndipo tunapojulikana huyu mwanamke huyu mwanamume, jinsi tunavyotoka, si ndio? Lakini hakuna shepu ya kichwa ambapo ukitoka na hiyo shepu pale pale unajulikana ana akili huyu au hana akili huyu. Akili ni vile unavyozitumia. Mwanadamu wote aliyeumbwa na Mungu ana karama Mungu amempa. Inategemea makuzi yanavyoendelezwa na anavyoona mambo. Kwa hiyo nataka niseme tusidharauliane. Kila mwanadamu akijengewa uwezo anaweza kufanya chochote kile. Chochote kile. Kwa hiyo tuendeleze watoto wetu. Tuendeleze watoto wetu wa kike, tuendeleze watoto wetu wa kiume. Wote wanaweza kufanya wonders katika nchi na katika ulimwengu huu.
Karibu sana kwenye 50-50 na Mama. Naitwa Joyce Kiria the Superwoman, niko na Aaron. Show yetu ya 50-50 na Mama ni kwa ajili ya kuongeza usawa wa kijinsia kwa kuhamasisha, kuelimisha na kuhabarisha masuala mazima yanayochangia maendeleo katika nchi yetu, hasa kwa kuangalia kundi la wanawake ambalo limebaki nyuma kwenye eneo la uongozi, uwajibikaji, usawa wa kijinsia na hatimaye kufikia maendeleo. Karibu sana. Video umeisikia ambayo ina ujumbe mzito sana. Nafikiri katika ujumbe ambao kwa kweli mimi binafsi umenikuna na naamini kama ni suluhisho katika kuwakomboa wanawake ni huu ujumbe ambao Rais Samia aliongea kwenye hichi kipindi kwamba wote tunazaliwa sawa, wanawake na wanaume. Hakuna anayekuja na kichwa ambacho kina shape inaonekana kabisa huyu yuko smart sana na akili sana kuliko huyu. Hakuna. Kinachotuonyeshaga tu huyu ni mwanamke ni mwanaume ni maumbile yetu. Nini kinatokea? Tunakuwa wengine wanakuwa wanafanya kazi ambazo labda hawafanyi kazi kabisa za kiuchumi, wengine wako mbele sana kiuchumi, hawa wengine hawana haongezi tija yoyote, sio kwa kibinafsi, sio kwenye familia yake, sio kwenye taifa. Wengine wako mbali sana kimaendeleo. Nini kinatokea? Karibu.
Asante. Nafikiri hapa sasa mama ndo ana, nisiseme anaongea kwa sababu kashaongea sana na aliongea juzi, ila hapa sasa ndo amepigilia msumari ile point tuliyotaja wiki iliyopita. Maana baada ya kuongea
Wiki iliyopita, naomba nirudie vizuri kwa sababu wiki iliyopita nayo mada ilikuwa ya moto sana. Rais Samia alisema hivi katika kipindi hiki alikuwa anahojiwa, akasema hatachagua wanawake just because kwa ajili ya ni wanawake, kwa sababu tuna maumbile ya kike, kwa sababu tunataka kwenda na ile usawa wa kijinsia kwa idadi. Anachagua wanawake ambao wanaweza kudeliver. Kwa hiyo tunapotoka kule kwenye changamoto aliyotupa sisi kama wanawake kwamba anataka katika baraza lake na uongozi wake na awamu yake awe na wanawake wanaodeliver.
Yeah.
Then hapa akatuambia kwamba wote tumezaliwa sawa, wanawake na wanaume, hakuna aliyokuja na akili nyingi zaidi ya mwingine.
Yeah.
Lakini nini kimetokea? Wanawake tuko nyuma sana kuliko wanaume.
Yeah.
Wanaume wako mbele, wametuacha mbali.
Ndio maana nikasema wiki iliyopita alichokisema kilikuwa kizuri, ila kimeleta maswali zaidi, kimeleta mjadala na kimeleta changamoto kwa chama, yani chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo point tunasema sasa ndio ameongea,
Kwa nini unasema kimeleta changamoto, kimeleta mjadala, kimeleta hayo yote? Why?
kwa sababu tushasema kwamba kundi lililoachwa, wanawake ni kundi lililoachwa nyuma. Kwa hiyo maana yake kama ushajua kundi,
Kwa hiyo ukichukua ile kauli yake ya tuliyofanyia kipindi kililopita ya kwamba hatachukua wanawake tu kwa ajili ya idadi, anataka wanawake wanaodeliver, na ukachukua hii ya leo ambayo anasema sisi wote tunazaliwa sawa, hakuna alokuja na akili zaidi, hakuna alokuja na nguo, maumbile tu ndio tofauti yetu.
yeah. Yeah. Ndio, yes. Yeah. Yeah. Yeah.
So tofauti ni
Yeah, ndio maana nikasema wiki iliyopita tuliongea kitu, mimi nikasemaje? Nilisema yeye alichosema imeleta mjadala kwa sababu gani? Kama wanawake tumesha identify wameachwa nyuma,
hiyo tayari it's given.
inajulikana.
Why?
Then yeye anavyokuja kama mwenyekiti wa chama na rais na kusema siwezi kuchagua wanawake tu for the sake of 50-50, lazima wawe wana deliver.
Si anatukumbusha
Then maana yake lazima tujue kama chama chetu na serikali kuna mikakati gani.
mikakati, si ndio hiyo? Kuna elimu.
Subiri, no. Kuna mikakati gani ya short term na long term, kwa sababu hawa wanawake viongozi wapo bungeni, wapo wizarani. Hakuna wizara ambayo haina mwanamke ambaye ana cheo fulani. Bungeni kuna wanawake pia. Kwa hiyo short term tunafanyaje kwa hawa wanawake ambao wana position za juu juu waweze kudeliver, wapewe hizo nafasi.
So unaendelea kupata capacity building.
Long term, hapana. Long term tunafanya nini kwa wasichana na wanawake waanze kuwa kudeliver? Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakitaka nikisikie zaidi ndio ambacho hichi sasa amekiongea kwamba wote tunazaliwa sawa. Kwa hiyo kinachokuja kupotea hapa katikati ni kwenye malezi na makuzi, tunaingiza vitu gani kichwani, ambacho hichi ni kikubwa kwetu kwa sababu kinatoka kwenye mila na desturi.
Kwa hiyo wanawake walichoingiziwa kichwani ni tofauti na wanaume walichoingiziwa kichwani.
Umeona? Na wanaume walichoingiziwa kichwani. Hapo ndo hizo mambo za delivery zinazozitafuta zinaanza kupotea. Kwa hiyo kama tunaanza kuhangaika na delivery wakati watu tayari wako bungeni, wako kwenye wizara, alafu hatuoni delivery, au wako tayari kwenye wilaya au wako kwenye mabaraza, sijui serikali za mitaa, then issue sio pale walipo, issue ni walipotoka.
Hapana, waliopo si wana deliver au waliopo hawa deliver?
Umeona? Mama akasema hawezi kuchagua kwa sababu tu for the sake, anasema wanawake lazima waweze kudeliver, na kwenye baraza wanawake ni wachache sana, sijui umenielewa?
Alright. Kwa hiyo hao wachache wana deliver.
Kwa maana yake yeye hao waliowachagua wanawake atakuwa ameona wana deliver, si ndio?
Mhm.
Lakini in the another, kwa msemo mwingine, kama hana wanawake wa kutosha kwenye baraza, ni maana yake hajaona wanao deliver, si ndio?
Mhm. Mhm.
Maana yake ndio alivyosema yeye hivyo.
Mhm.
Kwa hiyo maana yake sasa ninachokisema, kama huko kote kuna wanawake ambao hawadeliver, na leo usemi wake huu wa leo kwamba wote tunazaliwa sawa, umeona?
Mhm.
Maana yake changamoto tulikuwa nayo hapa ni ya malezi na makuzi na mila na desturi zetu, ambayo tunatoka wote sehemu moja, lakini wanaume wanawahi kufika au wanaenda mbele zaidi kuliko wanawake.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Wanawake.
Na ndio hiyo nimesema malezi na makuzi.
Swali ni why, ambayo ukisema malezi na makuzi, labda ukienda deep zaidi unasema
Okay, so one, malezi na makuzi, hizo mila kandamizi tunazozungumzia kila siku, kwamba mwanaume kajengewa uwezo kwamba yeye ndo baba, ndo kiongozi.
ambazo mhm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo hilo neno baba ndo kiongozi kwenye familia tumelichukua, tumeondoka nalo kwenye kila kona ya dunia, kwamba yeye peke yake ndo kiongozi, ana fursa au ana uwezo wa kuongoza.
Mhm. Ndio ana fursa. Mhm.
Umeona? Then kuna mila zingine ambazo kabisa haijalishi mwanamke yuko vipi, yuko wapi, wewe kazi yako utakuwa ni kuolewa tu. Ukishafika age fulani wewe unatakiwa tu uolewe.
Uolewe ukae nyumbani.
Umeona? Huwezi kushika nafasi yote. Maanake nyumbani una sauti, huwezi kuwa na sauti popote. Wewe ni mwanamke.
Mhm.
Alafu kuna issue za jinsi wanavyolelewa.
Mm.
Investment kubwa inawekwa kwa mwanaume, kwa wavulana, haiweki kwa wasichana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndio kitu ambacho rais pia amejaribu kudeal nacho. Kwa hiyo unaona hapo kwenye malezi na makuzi, mwana mvulana anapewa favor zaidi, anapewa investment, anapendwa zaidi. Kuna mila nyingi, ukizaa mtoto wa kike, yani wewe you're nothing, huna chochote, wanataka mtoto wa kiume.
Mhm. Wa kiume.
Kwa hiyo tayari hapo unaona kuna ukandamizi, perception na mila zipo.
Perception za mila na tamaduni.
Alafu tena hata kama ndo mmekuwa labda hawakukandamizi, lakini bado waamini kama wewe unaweza kuongoza.